Mwingine ni Halid Abdallah Habib, mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya Mbarali. Mwingine ni Fadhili Fredi Rwesia, huyu ni mfanyabiashara Mbeya kwa kawaida tu, lakini amekutwa naye ana posi anaitumia kwa shughuli hizo. Mwingine ni Daniel Juma Mtweve, huyu ni mfanyabiashara wa Tunduma, tumeshamkamatia. Alipewa posi lakini yuko Tunduma, wilaya ya Songwe, anakusanyia huko, tumeshamkamata. Na mwingine ni Tarik Paul Samson, huyu ni mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Mwingine ni Ulimboka Damson, huyu ni mkusanya ushuru wa Tunduma Songwe, amekutwa na posi naye anaendelea kukusanya mapato. Hao ndio waliopatikana. Lakini kipekee hii kazi ilikuwa ni kubwa kidogo, na tuliamua kuvihusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama kushirikiana, kwa sababu ni organized crime ambayo imekata ime cross cut taasisi nani majukumu nani sheria mbalimbali. Kwa hiyo uundwaji wa task force ile ya imehusisha vyombo vya ulinzi na usalama na walivyoridhia wao viongozi wa vyombo hivi ikiwemo mkuu wa polisi mkoa, mkuu wa usalama wa taifa mkoa, mkuu wa TAKUKURU mkoa, na vile vile vyombo vya usalama vile vile katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali, kama alivyokuwa ameunda hiyo tume mkuu wa wilaya, ndivyo kwa namna moja au nyingine vilivyoweza kufanikisha tukafanikiwa kupata mafanikio hayo. Lakini kazi inaendelea, bado tunaendelea kuwatafuta wengine ambao tumeona wanasoma kwenye mfumo lakini bado hawajakamatwa. Tunaendelea kuwatafuta ili tuwakamate, na bado vile vile tunaendelea kuwafuatilia wale ambao wanatumia simu za mkononi, wana install program ya printer, wana print na kutoa stakabadhi na zile fedha haziingii katika halmashauri, na vile tunaendelea kuwafuatilia. Kwa hiyo task force haijakamaliza kazi, inaendelea. Na haya ni maelekezo kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais, kazi itaendelea mpaka mwisho tutakapokamilisha kuwashughulikia watu wote waliohusika katika tuhuma. Kweli tuhuma ilikuwa imeanzia Mbarali, ndio taarifa ilikuwa imepokewa, kaanza kufanywa kazi na mara task force kaanzia Mbarali. Lakini wakati task force inaendelea na uchunguzi, ndio ikabaini kwamba mfumo mzima unafanya kazi katika mkoa wote wa Mbeya, na ndio maana wakakamata watu wa halmashauri ya wilaya Mbeya, halmashauri ya Busokelo, Tunduma na pamoja na nje ya mkoa wa Mbeya. Ndio yani sasa ikabainika kwamba kumbe mfumo umetambaa mpaka maeneo mengine, na task force nayo ikapenetrate mpaka hayo maeneo, si ndio? Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni maelekezo ambayo lazima yafanyiwe kazi kama alivyokuwa amesema, tunaendelea kuyatekeleza na sasa hivi tunatekeleza kwa kufikisha watu mahakamani. Lakini hayo hayakuwa maelekezo ya awali, kulikuwa na maelekezo mengine alikuwa ameshayatoa ambayo tulikuwa tumeshaanza kufanyia kazi. Ikiwa watu ambao wamehujumu mapato hayo, unakumbuka hiyo milioni 300 inakuja baada ya kila mmoja kuwa amepigiwa hesabu kwenye posi yake ni shilingi ngapi. Ndio wale ambao wapo leo wanapelekwa mahakamani kwa kiasi hicho. Ndio maana nikasema tumeona vile vile kuna maingizo mengine kwenye ule mfumo na tunazidi kuzitafuta zile posi. Sasa ule mfumo kwa ujumla wake ndio na kiasi hicho ambacho amekisema mkuu wa wilaya ya Mbarali. Ndio maana tunawatafuta na wale wengine ili tuweze kuzikamata fedha zote.